Info Channel. Subscribe now.
Dakika kadhaa tu kuzungumza na Ustazi Juma na Musoma. Yes, jina kubwa sana hususan kwenye ulimwengu wa sanaa za muziki wa Bongo Flava Tanzania. Utakuwa umeshalisikia hilo. Mmoja kati ya watu ambao wamefikisha muziki huu kuwa hapa. Wamefikisha kwa namna gani basi? Ni kwa sababu yeye alikuwa ni mmoja kati ya manager wa wasanii mbalimbali hapa nchini. Utaweza kuwafahamu ni nani na nani angalau kwa uchache ambao wamepita. Ni siku nyingi sana mzee Ustazi Juma na Musoma. Habari ya maisha lakini?
Ni nzuri alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Ukimya kama umetawala hivi, hatusikii zile Ustaz Juma na Musoma hususan kwenye nyimbo za hivi karibuni hivi. Ina maana hakuna mkono wako wowote.
Nilisimama kidogo kwa sababu ya mambo tu kidogo. Mambo tu ya kimaisha na pia kutokana na wasanii wenyewe walisababisha kwanza ni stop, kwa sababu unajua unatumia pesa nyingi kummanage msanii. Alafu mwisho wa siku msanii akisha hit akajulikana, akaona yuko juu, anaanza kuota mapembe, anabadilika, anakuwa na tabia mbaya. Sasa unakuta mtu umeshapoteza pesa nyingi sana, unakuta unaona bora hizo pesa utumie wewe na familia yako.
Kwani pale unaposema umepoteza pesa nyingi katika kumweka msanii, kwa sababu hizo ni tabia za watu, hakuna faida ambayo inarudi kwani pale?
Kipindi hicho nasimamia muziki mimi ilikuwa ni sio kama sasa hivi. Ilikuwa mimi nafanya for fun yani, nilikuwa nafanya muziki kama ile burudani yani, kama ndio starehe nilikuwa nikiipenda. Maana nilikuwa nikipenda sana mambo ya muziki yani. Kwa hiyo nilikuwa sifanyi mimi kwa kutegemea biashara, lakini nilikuwa nikifanya nikitaka kiwaingizie wapate wale wasanii wangu wapate kuishi vizuri, kuvaa vizuri, kupendeza, kusaidia familia zao. Lakini sasa wasanii pia hiyo ndio hawakuliona bado. Kwa sababu sikumbuki nimekula hela msanii lini. Sikumbuki hata siku moja. Lakini wale walikuwa wakipata show zile pesa zote nikawapa wao. Umeona?
Wewe katika mchango wako wa muziki huu wa Tanzania ni kwamba umepoteza pesa nyingi kuliko vile ambavyo umeingiza.
Yaani sijai kuingiza pesa katika muziki, ila nimetumia pesa nyingi kuendeleza muziki wa Kitanzania, wasanii hawa. Kama kina Dogo Janja, kina PNC, kina Kitale, Sharo Milionea marehemu, wote walikuwa chini yangu. Kwa hiyo nimetumia pesa, yaani wale wote kama mlikuwa mnawafahamu, bila mimi wasingefahamiwa. Umeona? Lakini mimi nilijitahidi sana kutumia juhudi zangu na uwezo wangu ili kusudi waweze kufika mbali. Nashukuru Mungu alhamdulillah, katika baadhi ya wasanii ambao nimewasimamia mpaka leo wanafanya vizuri kama Dogo Janja. Maana Dogo Janja alikuwa anataka kumpoteza baadhi ya watu, walikuwa wanataka kumpoteza kabisa. Na wao walikuwa wameshajiwekea kwamba wakimwacha msanii ndo anapotea arudi tena. Kama tunavyojua baadhi ya wasanii. Lakini nikasema haiwezekani, Dogo Janja atarudi na atafanya muziki. Na kweli Dogo Janja nilivyomrudisha mimi akaa chini yangu, kuna baadhi ya watu ambao walitoka kule walinifuata ili nimwache. Yaani nisimpe mkono yani. Lakini mimi nilibaki kwa na msimamo wangu ule ule kwamba Dogo Janja atatoka. Na kuna mmoja akaniambia, Ustadh Juma, huyu mtoto hana tabia nzuri na nini, kafanya hivi, kafanya hivi, tumemsaidia lakini mwisho wa siku akasnitch, kafanya hivi. Umeona? Kwa hiyo dogo hata utoe milioni 100 hata toboa. Nikamwambia mimi naitwa Ustadh Juma Musoma. Nilimwambia wallahi mimi naitwa Ustadh Juma Musoma.
Na mpaka Dogo Janja katoboa.
Dogo Janja katoboa na ngoma wao wenyewe walikuwa wakipiga vita, walikuwa wakisikiliza ngoma Dogo Janja kwenye gari.
Wamekubali yani.
Wanakubali.
Lakini sasa hapo katika Dogo Janja na mkono wako, nafikiri kuna kipindi mlikuwa na tafrani vile vile na Madee bila shaka. Kwa sababu Madee yeye ndo kama alimkuta huko Arusha nini kumsaidia ikawa hivyo. Baadaye wewe ukaingia pakasemekana kama na ugomvi wewe na Madee. Ni Madee ndo alitaka tena Dogo Janja labda apigwe chini.
Unajua ndivyo na mimi ninavyosikia, si kwamba niliona Madee akimchukua Dogo Janja, lakini ninavyofahamu watu wanavyozungumza kwamba Madee ni mwana Dogo Janja Arusha, akamchukua akamleta, akamsaidia mpaka pale alipofika. Kwa sasa pale alipokuwa amefikia Dogo Janja mpaka wakamwacha, kuna kumrudisha ama kumfukuza, yani kuna kitu fulani ambacho kilitaka kutendeka. Hicho kitu kilichotendeka kilikuwa kinafuta wema wote wa Madee aliofanya kwa Dogo Janja. Umeona? Yaani kama mtu mmeshindana naye mngemaliza naye vizuri, sio kumfukuza kaoge vumbi huko, kumpoteza katika ramani. Yaani ule wema wote ambao Madee alikuwa ameufanya kwa anataka aupoteze yeye mwenyewe, umeona eh?
Yeye mwenyewe.
Sasa ni kitu ambacho kusema kweli mimi sikubaliana na, ndio maana mimi nilivyoachana na Dogo Janja sikufanya kama alivyofanya Madee.
Umeona kwamba nimzungumzie vibaya Dogo Janja, nimtolee kashfa ama nimfanyie fitna.
Kwani mbona mbele za watu hatujasikia Madee akifanya hivyo? Na leo mpaka leo Dogo Janja na Madee, Dogo Janja anamuita Madee daddy, yani unaonekana upo ule ukaribu, wanatembea pamoja mpaka muda huu tunavyoongea hivi.
Sasa wewe kwamba Dogo Janja namuita Madee dada.
Daddy, daddy, yani kama baba vile, yani mlezi.
Ah, nimesikia dada nikasema kama aitwa dada anastahili kuitwa dada. Kama mtu aitwa dada.
Baba daddy, yani father, yani mlezi, yani kama ndo amemsogeza kwenye game na ana heshima zake.
Hiyo si kibongo bongo tu bwana, mtu ili mradi aishi. Yaani kibongo bongo hata mtu anaweza kukufuata kujui from nowhere. Mtu atakuita dadi ili mradi apate anachokitaka.
Wapo karibu tofauti na Dogo Janja alivyo wewe na Madee kwako.
Sasa ukaribu wa Madee kama sio mimi kumweka sawa Dogo Janja, huo ukaribu ungerudi tena? Usingerudi hata siku moja. Lakini mimi nilimweka sawa Dogo Janja na akafanya vizuri na mpaka akaweza kufanya safari yake ya kwanza kwenda kufanya show nje. Wakati alikuwa kwa Madee, Dogo Janja alikuwa hajawahi kusafiri kwenda nje ya nchi hata siku moja. Lakini mimi nimemsafirisha Dogo Janja mpaka South Africa akaenda kufanya show nje. Kwa hiyo ile namna nilivyomtengeneza Dogo Janja, kwa hiyo ndio maana Madee sasa hivi anaitwa Dadi. Kwa hiyo bila mimi Madee asingeitwa Dadi. Angeendelea labda kuitwa mshenzi tu kwa sababu yale aliyofanya. Umeona? Lakini mimi ndio nimetengeneza heshima tena hiyo ya Madee kuipata kwa Dogo Janja.
Sawa, nyinyi uhusiano wenu na watu hao wawili ukoje? Wewe uhusiano na Madee na Dogo Janja kwa sasa hivi ukoje?
Dogo Janja ni kijana ambaye ananiheshimu na sioni tofauti yoyote kusema kweli. Umeona? Lakini mimi Madee ni mtu ambaye huwa tunaonana, tunasalimiana, tunapiga story, lakini si sana. Si sana ni.
Kama zamani.
Hata zamani sikuwa na ukaribu naye. Hata zamani sikuwa na ukaribu naye. Yaani mimi Madee labda kuwa naye naweza kuwa ni mara mbili ama mara moja.
Kwa nini uko
Yawezekana kwa ni mara mbili ama mara moja.
vipi wewe ndio ulionekana kama kidudu mtu cha kuharibu Tip Top Connection, maana wasanii wote ambao uliwataja hapo kina PNC kina nani wote walikuwepo kwenye Tip Top, lakini baadaye wakawa tena chini yako. Ilikuwaje?
Hapana, hao ni wakuta wameshaondolewa tayari. Yaani Tip Top ilikuwa ndio issue zao za kuwasaidia wasanii wakishindana wanawapoteza. Lakini mimi nilikuwa nikiwachukua wale wasanii kuwaonyesha kwamba hakuna mwenye anaweza kuupoteza muziki wa kibongo. Maana ilikuwa kuna story imejengeka kwamba muziki ni wa fulani, ni wa fulani wa fulani. Mimi nikamwambia hapana, muziki si wa fulani na fulani. Muziki ni kipaji, mtu yote anaweza akatoka akarudishwa, mwenye uwezo akamtoa msanii, umeona? Kwa hiyo na PNC mimi si kama nilimtaja, yeye ndo alinitafuta. Umeona, alinitafuta nikafanya naye kazi na kama hivyo Dogo Janja pia. Kwa wasanii wa Tip Top ambao nilifanya nao kazi ni wawili tu.
Dogo Janja na PNC. Hongera sana kwa kuwafikisha hapo ulipo. Lakini kuna kipindi vile vile kilileta tafrani ile kumwambia PNC ama PNC mwenyewe alipiga magoti mbele yako, ile ilileta maneno sana watu tofauti, kwa sababu PNC ametubu kwa Ustadh Juma na Musoma, Ustadh Juma na Musoma sio Mungu, vitu kama hivyo. Na wewe nayo kama ilileta kibosi sana, kama ulimkomesha hivi PNC.
Hapana, unajua wabongo wengi hawakusoma. Yaani wabongo wengi na wengi wanaotumia mitandao hawana akili. Kwa sababu mtu anakuta anafunua simu, akikuta sehemu wametukana tusi na anatukana tu. Angalii kuna nini kinachoendelea wala hajui kinachoendelea. Ukimuuliza mbona umetukana? Mimi nimeona tu na mimi nikasema nifuatilishe. Umeona? Kwa hiyo kupiga magoti ni kitu ambacho ni nidhamu. Ndio maana baadhi ya mikoa huko bara mwanamke akikusalimia anachuchumaa anapiga magoti. Ile ni heshima. Umeona, ni kupiga magoti. Alafu pia mimi sikumwambia PNC kwamba sharti ya kuniomba msamaha unipigie magoti. Umeona? Sikumpa sharti hilo. Ila yeye kwa mabaya aliyonifanyia, kwa sababu mimi si mwongeaji. Na mimi sio kwamba kila kitu nilichokuwa nikifanyia msaada lazima nikiseme. Umeona, kwa sababu nilikuwa nawachukulia kama watoto wangu. Kwa hiyo nilikuwa nikiyasema, ningesema mabaya yao, ningekuwa najisemea mimi, yani kama najizungumzia mimi mwenyewe, niliona kama familia yangu. Kwa sababu PNC yale aliyoyafanya yale, aliona yeye mwenyewe anastahili kupiga magoti. Lakini aliyepiga picha si ni mtu mwingine, hata mimi mwenyewe hizo picha sikuziona, yaani ni mtu mwingine ambaye sio mimi, umenifahamu? Na yule aliyopiga picha ni mdogo wangu ambaye pia aliyaona matendo ya wale wasanii, maana alikuwa anaishi nao nyumba moja, alikuwa anakaa nao. Kwa akasema kwamba wasanii kumbe ni masnichi. Brother yangu atoa mamilioni ya pesa kuwasaidia, afu huku anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi. Umeona?
Wewe ustazi umetoa mamilioni katika kuwekeza kwenye muziki kwa wasanii hao.
Bro, nimetumia zaidi ya milioni 400. Wallahi billahi, ni pesa nyingi sana.
Alafu hujaingiza hata shilingi.
Mimi kwani hizo pesa nilikuwa nikisimamia wasanii nilikuwa zinatoka na muziki. Walinikuta mimi na pesa zangu na maisha yangu. Kwa sababu mimi nimeanza na mambo ya bendi, kina Lichoki, FM Academia, hizo Twanga ndio ilikuwa issue zangu mimi, ilikuwa starehe zangu. Lakini baada ya kuja kuingia kwenye Bongo Flava, wale walinikuta na maisha yangu. Kwa hiyo nilikuwa nachukua pesa zangu kuwasimamia wao. Si kwamba zile pesa zilitokana na muziki. Zingelikuwa zimetokana na muziki, watu walikuwa na haki ya kusema wanachotaka kusema wao.
Sasa hivi haushawishiki na wasanii wapi hawa hata kumchukua wawili watatu kumanage?
Nashawishika lakini na wasanii ambao si wenye majina. Ni bora ukamchukua msanii ambaye ni underground mdogo. Ukimchukua mtoto, ndio maana Said Fella alikuwa akichukua wale vijana watoto wadogo wadogo. Maana akijua kwamba anaweza akawa control. Umeona? Lakini ukamchukua msanii ambaye ashakuwa na jina, msanii ambaye ameshakuwa nguli alafu kisha akaja akaporomoka. Ni kazi kumrudisha bro.
Lakini hata hawa watoto wakiwa wakubwa si inakuwa ni shida ile ile.
Lakini inategemea jinsi unavyomcontrol. Inakuwa ni tofauti. Inategemea jinsi unavyomcontrol yule msanii. Mtoto jinsi unavyomlea ndivyo atakavyokuwa.
Kwa muda wowote saa yoyote sasa na Musoma anaibua mtoto.
Nitaibua vipaji bado, lakini si wenye majina. Wenye majina wakisha lazima ifikie hatua kwamba mtu ukishakuwa msanii ukafanya tabia ambayo sio, ukaporomoka, ni vigumu kurudi. Kwa lazima wasanii wajue hilo, ili kesho na kesho kutwa hao wanaotoka wajue ni kibugi tu nitakuwa kama fulani. Lakini hivi leo msanii mkubwa anafanya mambo alafu anakuja anapromoka, akirudi tunamrudisha, watafanya mchezo. Muziki si mchezo bro. Muziki si mchezo. Muziki sasa hivi ni biashara, ni kazi. Watu wana makampuni sasa hivi kwa sababu ya muziki. Watu wanaendesha, wanajenga majumba, magari, viwanja, maploti sababu ya muziki. Lakini watu wanachukulia simple tu.
Sasa kipindi kile jina lako lilikuwa likitajwa mara kwa mara kwenye bendi nao baadhi ya wasanii hao. Ile ilikuwa ni mmoja kati ya sharti ama nao ilikuwa kama msanii mwenyewe akishawishika tu kumtaja tu bosi Ustaz Juma na Musoma ilikuwa ni sawa hiyo?
Unajua sisi muziki wetu sisi wa Kitanzania mpaka kabla ya Bongo Flava tulikuwa tunafanya muziki kama vile tunaiga wa Kongo. Umeona? Maana wa Kongo walikuwa wakiimba muziki wanataja wale watu wenye pesa huko kwao. Mtu mwenye pesa nyingi wanamtaja na hivi na hivi. Sasa muziki wa Kitanzania dance pia wakawaiga wa Kongo wanavyofanya. Ndio ikaendelea kwa ndio ikaendelea ndio hivyo tu, wanaamua kumtaja mtu fulani ama kumshawishi kuendelea kuupenda muziki na maana hivyo ndivyo imepelekea sisi mpaka kutoa pesa zetu kusimamia muziki. Kwa hivyo ni vionjo ambavyo vilikuwa vinatupelekea sisi tuweze kuupenda muziki, tusikize muziki wa mtu fulani, tuweze kuwapa support. Kumbe unajua kuimba, umenikumbuka kwa mdogo wangu hivi. Mwisho wa siku unakuwa na mapenzi ya dhati. Sio kwamba ni sharti.
Sasa ukiacha mbali hiyo faida ya kutajwa, kupoteza hela zako, lakini sasa hivi yapo mazingira ambayo unaweza kusema nikamchukua huyu mtoto nikaanza naye, na hata wewe mwenyewe ukaweka mazingira ya kupata faida sasa bila shaka.
Sasa hivi muziki ni biashara kama nilivyosema toka mwanzo. Kwa chochote tutakachokifanya sasa hivi tunajua tunafanya ni biashara. Kwa lazima nipate, tutarudisha pesa, tutapata faida.
Sawa sawa, taarifa za kusema kwamba Ustaz Juma sasa hivi hana kitu, amefulia hivi, ndio maana hata ameshindwa hata kujiingiza kwa wasanii hawa, zina ukweli kiasi gani?
Brother, hela niliyokuwa nayo, yani hao wanaosema Ustaz Juma kafulia, hao wanaosema hivyo, natamani wangejua maisha yangu. Wallahi. Wallahi billahi. Ya. Nashukuru Mungu alhamdulillah, siwezi kukufuru. Lakini na maisha classic sana.
Ama mtu akutishi yani.
Yani na maisha sio yale ya show off. Nina maisha, na nafikiri hata sasa hivi ulivyoniona tu unafanya interview na mimi, unajua jamaa jinsi alivyo, ana pesa. Sio mtu ambaye umenikuta nimechoka.
Fulani hivi amechill, ametulia, na yuko fresh.
Mtu ambaye umemkuta tu sehemu labda from nowhere, no. Ni mtu ambaye na maisha yangu classic brother. Yani wallahi na maisha Mungu ndiye anayejua.
Sasa Ustaz Juma na Musoma, wapo baadhi ya mameneja wengine ama watu wengine ambao walikuwa wanatajwa kipindi hiko. Haukuwa peke yako, wapo kama kina Chief Kiumbe the Big Boss na wengineo. Nyinyi nao mlikuwa na mahusiano mazuri hii, hususan katika kupointi wasanii pasilete ugomvi kwamba huyu ni wangu, yule ni wako, huyu ni wangu. Pembeni wenyewe mlikuwa mnakaa pembeni mkasema ile kazi nzuri ya kijana yule, yule kijana wangu ndo msimamia nini, mahusiano mazuri, mabosi kama nyinyi hivi, ama nao mlikuwa kuna kuvimbiana hivi?
Hapana, mimi kama chifu ni ndugu yangu, alafu ni ndugu ambaye kuna urafiki ndani yake. Kwa hiyo ilikuwa kuna uwezekano mimi, sio ilikuwa kuna mimi chifu ashaye kunipa kazi nimsaidie nani huyu anaimba nani huyu msanii Alikuwa na Matonya na nani Tundamani. Tundamani nishamsaidia sana, lakini hakuwa msanii wangu. Nishamsaidia sana Tundamani, na yeye anajua kama nishawahi kumsaidia. Lakini ni chief Ustadhi, hebu msaidie jambo kadha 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 anafanya. Kwa hiyo sisi mimi na chief ni ndugu. Hata chief alikuwa na uwezo wa kuwasaidia wasanii wangu. Kitu kadhaa. Mara nyingi tumefanyiana hivyo. Kwa hiyo hatukuwa na, alafu mimi sikuwa ni mtu ambaye mwenye kutaka kujuana na watu wengi kwamba nimshobokee meneja fulani. Mimi kuna meneja wengi siwajui hata kwa macho siwajui. Siwajui wengi sana siwajui. Labda wao wanaweza kuwa wananijua lakini mimi siwajui hata siwafuatilii.
Unalo la kusema kuhusiana na maendeleo ya muziki sasa hivi ulivyo, level yake na mapokeo yake kwa jamii, muziki wetu huu wa Bongo Flava ama kizazi kipya?
Nalo la kusema mziki sasa hivi umekuwa juu na umekuwa na kasi, lakini Watanzania wasitolee macho watu wawili watatu. Wafahamu Tanzania kuna watu milioni zaidi ya 60, si ndio? Kwa hiyo vipaji vilivyoko hapa ni vingi na wanajua sana kuliko hao tunaowajua. Yaani vingi na wanajua sana kuliko hao tunaowajua. Kwa hiyo muhimu tujue kwamba muziki ni sasa hivi ni kazi kama kazi zingine. Msanii anapokuwa ni msanii akawa ni mwanamuziki anakuwa amejiajiri, anaweza akajilisha yeye, akailisha familia yake na akamjengea mamake nyumba na mambo mengine akaendelea, akalipa kodi serikalini. Kwa sasa kodi haitakiwi ilipwe na watu wawili watatu. Umeona? Kodi ikilipwa na watu wawili watatu bado kabisa ni. Tukiwa na wanamuziki labda 100 ngapi hapa Tanzania, wote wakilipa kodi, tumeingiza pato kubwa sana serikalini. Kwa serikali inatakiwa ijali sanaa kama ya muziki, wajue kwamba wanamuziki wanapokuwa wameendelea, wanapolipa kodi inaingia serikalini. Na wanamuziki wanapokuwa wengi na wakafanya vizuri, wakapewa support ya kutosha, basi itapelekea kodi, pato la nchi linaongezeka sana. Sasa wao wasichukulie wasanii wawili watatu wao tunaowajua.
Hao wasanii wawili watatu inasemekana hiyo Diamond, Kiba labda pengine na kina Harmonize. Hii inaumiza nguvu na inaumiza wasanii wengine ambao wanapambana, lakini watu hawaoni matokeo yake kuwa mazuri.
Kwa mfano hapa karibuni kwa kuna kampeni za uchaguzi. Kuna baadhi ya chama ilikuwa ikichukua wasanii wote wa nchi. Kwa mfano ndio mahala hapo yupo Ali Kiba, mahala hapo yupo Diamond, mahala hapo yupo Konde Boy. Alafu limetokea janga lolote la kutokea pale. Alafu wasanii wako pamoja. Wote wakateketea na maji. Tutabaki na msanii hapa Tanzania? Hatutaki kuwa hivyo. Bado tuko chini sana kimziki. Yaani tukimwangalia Diamond bwana kaendelea, hatuna mziki Tanzania. Mziki wa Kitanzania ni wasanii wafanye mziki na wote wafanye vizuri. Tukienda mkoa fulani kuna msanii fulani mkubwa na pesa ameendelea sana. Tukienda Tanga kuna msanii sijui Hamida Danga au Omar Faruki au sijui Adija Danga, ni wasanii wakubwa wameendelea, wamefanya mziki mkubwa. Umeona, wana majumba, wana magari, wanasaidia familia zao. Tukienda Pemba huko kuna hivyo, huko Zanzibar, lakini hapa Dar es Salaam tu Ali Kiba, Diamond, Konde Boy. Ali Kiba, Diamond, sijui Harmonize. Hakuna mziki Tanzania.
Hizo lawama kwa mashabiki hizo.
Hizo
Hao wasanii juhudi zao.
lawama siwezi kuwapa mashabiki. Lawama na labda ni wape nyinyi watangazaji, vyombo vya habari, media, na sana sana kwa sababu nyinyi ndio mnapiga au mnaona, yani mkifanya kitu interview nyingi mwafanya kwa wale, mziki mwapiga za wao.
Lakini muziki hauwezekani kupiga muziki watu watatu tu kwa siku yote, bwana Ustaz Juma na Musoma, ngoma zinapiga za wasanii wengi, wasanii wapya.
Basi inshallah cha muhimu bwana, mimi niseme kwamba hapa Tanzania kuna wasanii wengi sana. So maana kama nani huyo Diamond kachukua wasanii, kuna kina Zuchu hao, kuna nini wasanii wangapi hao? Ni wasanii wanajua kuimba vizuri sana. Umeona? Hao wasanii wanatakiwa wapewe yani nguvu ya zaidi waweze pia na wao kumanage wasanii kama alichokifanya Diamond, yani Harmonize. Harmonize ametoka kwa Diamond. Baadhi ya mashabiki wanaona amefanya kitu kibaya sana. Lakini kumbe ni muziki wa Kitanzania kupanuka kwamba ametoka na ameenda kujiendeleza na kuchukua wasanii na kuwaendeleza.
Sasa zipo comment wanasema yeye mwenyewe hajasimama vizuri, kaenda kuwachukua watu, ndio maana unaona sasa ameshuka.
Anasema hajasimama vizuri nani? Yeye amesimama vizuri, anasema amesimama vizuri. Kama ameweza kuchukua wasanii na wanunulia magari hajasimama vizuri vipi? Huyu anasema hajasimama vizuri, yeye kasimama vizuri. Muziki tu kwa hivyo bwana. Hebu mtu anapofanya vizuri mpigie makofi.
Sasa Ustaz Juma na Musoma, shukrani sana bwana.
Sasa.
Nikutakie kila Kila laheri. Ama labda wewe pia umekuwa ni mtu wa kisasa zaidi, watu wanasema mitandao ya kijamii nini, ambaye haupo huko kabisa kwenye account social media zako.
Mimi na Insta sana sana na Instagram na Facebook.
Naitwa Ustaz Juma na Musoma.
Ustaz Juma tu basi. Utaona nimepea kwenye Insta nimeweka picha kama ya kuchorwa hivi. Ustaz Juma utaona tu. Na.
Wala Ustaz, shukrani sana, kila laheri brother.
Okay, sawa bro.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.